Nina Kadiria,
وقفنا أمامكم كي نقرأ لكم صلاة الجنازة.
We stand in front of you to explain how to pray Salatul Janazah.
na tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kusomeni swala ya maiti.
ماذا يجب للميت؟
What are the things that are responsible for the dead?
Ni mambo yepi aliyowajibu kwa maiti?
يجب له التجهيز،
It is responsibility to prepare the body dead.
Ni wajibu kwake yeye maiti kuandaliwa,
وهو الغسل
And the preparation itself is washing him
na kuandaliwa kwenyewe ni kumuosha
وتكفينه
and wrapping him in a shroud
na kumkafini au kumvisha sanda
والصلاة عليه
and praying for him
na kumswalia yeye
ودفنه،
and buying him.
na kumzika.
وذلك كله فرض كفاية.
And all of that is a mutual obligation.
Na yote hayo ni faradhi ya kutoshelezeana.
ما كيفية المصلي على الميت؟
What is the way to pray for the dead?
Ni namna gani ya kumswalia maiti?
يعني المصلي صلاة على الميت مع التكبير،
He will pray for the dead prayer with takbir.
Atanuia anayeswali swala maiti pamoja na takbira,
يقرأ الفاتحة،
He will read Surah Al-Fatiha.
atasoma Suratul Fatiha,
يكبر،
Then he will bring takbir.
kisha ataleta takbira,
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم،
He will pray for the Prophet Mass and the peace be upon him.
atamswalia Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake,
يكبر،
Then he will bring takbir.
kisha ataleta takbira,
يدعو للميت،
He will pray dua for the dead.
atamwombea dua maiti,
يكبر،
He will bring takbir.
kisha ataleta takbira,
يسلم.
He will give greetings.
atatoa salamu.
ما دعاء للميت بعد التكبيرة الثالثة؟
What is the dua for the corpse after the third takbir?
Ni dua ipi ya maiti baada ya takbira tatu?
اللهم اغفر له
Oh Lord, forgive him
Ewe Mwenyezi Mungu, mghufurie yeye
وارحمه
and have mercy on him,
na umrehemu yeye
وعافيه
and have mercy on him,
na umkirimu yeye
واعف عنه
and forgive him,
na umsamehe yeye
وأكرم نزله
and be kind to him,
na umkunjulie nafasi yake
ووسع مدخله
and open his place,
na umkunjulie nafasi yake
واغسله بالماء والثلج والبرد
and wash him with ordinary water and snow and cold water,
na umwoshe kwa maji ya kawaida na theluji na baridi,
ونقيه من الخطايا
as white clothes are provided from impurity,
na kama nguo nyeupe inavyotakaswa kutokana na uchafu,
ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس،
and admit him in paradise,
na umwingize peponi
وأعيذ من عذاب القبر
and save him from the punishment of the grave
na umwepushe na adhabu ya kaburini
وفتنته
and his trials
na mitihani yake,
ومن عذاب النار.
and the punishment of the fire.
na umwepushe na adhabu ya moto.
And now we will show you how to pray for the dead in practice.
Na hivi sasa tunaonesha ni namna gani ya kumswalia maiti kwa vitendo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tunaona mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki na tunataka kumswalia ili kwenda kumzika kaburini. Kabla ya kumswalia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, thumma ilaina turjaun, kisha kwetu sisi mtarejeshwa. Ya ikhwatul aizza, ni nani anayejua siku atakayoondoka duniani? Jawabu, hapana. Basi kama hivyo, tunapaswa tufanye ibada kwa wingi ili kupata pepo Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na binadamu ila naabudu mimi. Na kuhusiana na jambo jingine kuhusiana na maiti wetu, kama kuna mtu anayedai au anayedaiwa na maiti, napaswa afuate familia ya marehemu. Baba mzazi, nyosha mkono akuone. Maiti wetu amefanya matendo mingi. Kama kuna mtu amekosana na maiti, napaswa amsamehe Ili apate shifaa. Nawaitu uswali ala hadha almaiti arba takbira fardhu kifayati lillahi taala. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.